Sisi hapa tumelelewa sana na mama. Mama ndo yani ndo tegemezi letu, sio kwa baba. Maisha yetu ni magumu kama inavyoonekana. Mama ndo anayetutafutia, naye mama hana kazi ya kudumu. Ni mtu anayehangaika hangaika na vibarua, atafute ndo tule. Yupo hospitalini, lakini vile watu wanaoenda kumuona wanampatia hela kidogo hivi, kama mimi ninavyoenda kila siku msalimia ndo huwa ananipatia na kuja kuendesha maisha ya wadogo zangu.
Nashukuru sana kwa tendo lililofanyika na ile bendera, baada ya kuona kwamba kweli huyu mama ni muhitaji. Huyu mama ni mama mwenye familia ya watoto 6, wakiwemo wa kiume wawili na wa kike 4. Napenda pia kutoa taarifa hii kwamba kwa bahati mbaya mama yetu huyu Anna Anyosisye Bukuku kwa sasa hivi hali yake sio nzuri, anasumbuliwa kidogo na tatizo la moyo, yuko pale rufaa, lakini ni maombi yetu kwamba Mungu aendelee kumpa afya akazidi kuimarika.
Kwa hii kazi mimi toka nimezaliwa sijawahi ona kwamba mbunge na rais akafanya mambo mazito, akachunguza mpaka uvunguni ziliko takataka. Amechunguza, amemwona Anna Anyosisye Bukuku shida alionayo. Peke yao hawa viongozi wasingeweza. Tuna imani kabisa Mungu ameingilia kati, na kama Mungu ameingilia kati, aendelee kuwalinda, aendelee kuwapa ufasaha zaidi na zaidi, na kwa watu wengine. Tunajua wahitaji ni wengi. Mungu aendelee kuwatumia. Asante. Mimi kama jirani.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata Itezi, nimshukuru sana mkurugenzi wa Tulia Trust, maana ya mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri. Kazi hii si nyepesi. Kwa macho unaweza kuona kama ni nyepesi, lakini wenye mioyo kama hii ni wachache. Niwaombe wana Mbeya, wabunge wako wengi sana waliopita katika jimbo hili la Mbeya mjini, na lazima tuseme sisi, kwa sababu ni wanasiasa na huu ni mwaka wa uchaguzi, tunahitaji kuwa na wabunge aina ya Tulia wenye uwezo wa kujitolea. Wabunge wa kawaida kufika uchochoroni kama huku si jambo jepesi, si rahisi. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana.
Awali tulipita hapa siku kadhaa zilizopita kwa ajili ya kujionea mazingira anayoishi ndugu zetu na kujiridhisha kwamba mazingira haya sio rafiki. Na baada ya kupeleka taarifa kwa mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, akatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba anaweza kujengewa nyumba. Niendelee kuwaomba wadau mbalimbali, tuendelee kushirikiana. Nadhani tumesikia pia taarifa ya ndugu yetu kwamba pia ni mgonjwa, yuko pale hospitali ya rufaa, tunaendelea kumwombea. Lakini tumeona changamoto zingine kwamba alikuwa na binti ambaye alikuwa anafanya kazi, kwa maana kwamba anajishughulisha ili kuweza kumsaidia mama na kuweza kuitunza familia, lakini kwa sasa hana shughuli yoyote ya kufanya. Kwa sisi kama taasisi ya Tulia Trust tutahakikisha wakati tunakabidhi nyumba ama kabla ya kukabidhi nyumba, tunaamini binti huyu atakuwa amepata kitu.